الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ بازمول حفظه الله تعالى akielezea sharhi yake kuhusu adiyati listiftah, dua za kufungulia sala. Darsa ya jana tulielezea sharh ya mlango huu kwa masala kadhaa, kwamba dua hizi hukumu yake ni sunna na si wajib. Pia hukumu yake ni kubadilishwa badilishwa kila sala, mtu asome dua nyingine. Pia dua hizi zinaitwa dua za kufungulia sala, pamoja na kwamba kuna nyingine ni sifa za Allah. Kwa hiyo anasema dua inagawanyika sehemu mbili, kuna duaul mas'ala wa talab, dua ya kuomba, wa duau ta'dhimin lillah wa tamjidin wa tanzihin wa thanai alayhi jalla fi ulah, dua ya kumuadhimisha Allah na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah. Kadhalika ni dua inaitwa dua. Kwa hiyo dua hizi za kufungulia sala, nyingine ni dua za kuomba kama rabbi ighfirli ni dua ya kuomba, lakini kuna dua ambayo ni ya kumsifu Allah azza wa jalla kama dua nyingine zilivyokuja. La ilaha illa Allah ni duau ta'dhimin wathanai alayhi, alhamdulillah pia ni dua, wa hakadha. Kisha akaelezea Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala, lakhasa almusannifu ma taqaddama fi sulbi fi qawlihi fi talkhisi as-salah awalan thumma yastaftihu alqira'ata bi ba'd al-ad'iyati ath-thabita 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Katika ufupisho wa mlango huu Sheikh Al-Albani rahimahullah ameweka ufupisho na kusema, kisha mtu atafungua sala kwa kusoma baadhi ya dua zilizothubutu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hiya kathira, na dua hizo ni nyingi. Ashharuha, iliyo mashuhuri sana katika dua hizo, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Baada ya takbirati al-ihram kusoma dua hii, subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Hii ni moja katika dua hizo za kufungulia sala. Qala waqad thabata al-amru bihi, imethubutu kuamrisha kwa dua hii. Mtume ameamrisha watu wasome dua hii ya kufungulia sala kwa kuamrisha hasa. Fayambaghi almuhafadhatu alayhi, kwa inatakikana hudumu juu ya kusoma dua hii mara tu baada takbirati lihram ya kila sala, iwe ni sala ya faradhi au sala ya sunna. Thaniyan, pili, thumma yastaidhu billahi ta'ala wujuban wa ya'thamu bitarkihi, anasema kisha atafanya istiadha, atake hifadha kwa Allah na shetani mwenye kuweka mbali na rehma kwa njia ya wajib, na anapata madhambi kwa kuacha hii. Thumma yastaidhu billahi ta'ala wujuban wa ya'thamu bitarkihi, kisha mtu afanye istiadha aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa nafathi, au a'udhu billahi minash shaitani rajim peke yake, kisha ndo aanze basmala na Fatiha. Qala wujuban, kwa njia ya ulazima. Wa ya'thamu bitarkihi, na anapata madhambi kwa kuacha hilo. Maulama wametofautiana hii a'udhu billahi minash shaitani rajim, je, ni mwanzo tu wa sala, rakaa ya mwanzo peke yake, au ni kila rakaa akitaka kusoma Qur'ani aanze hii istiadha? Hapa pia pana ikhtilafu. Wengine wanasema ni rakaa ya kwanza tu ndio asome hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim.
min ashaitani rajim au min hamzihi mpaka mwisho wake. Wengine wanasema hapana, ni kila rakaa, kila anapoanza kusoma Fatiha asome hii isti'adha. Kwa hiyo hii ni ikhtilafu ya maulama. Almuhimu kuisoma hii a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wengine wanasema ni sunna. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah katika Al-Mulakhas Al-Fiqhi asema hii isti'adha kuisoma ni sunna, si wajib. Lakini Sheikh Albani amekuwa kwamba ni wajib kusoma hii kwa hii amri ya Allah, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billah, ni amri ya Allah, taka hifadha kwa Allah na shetani huyu mwenye kuwekwa mbali na rehema. Kwa aula ni kuisoma kila rakaa ili kujiepusha na ikhtilafu hizi za wanaosema wengine ni sunna, wengine ni wajibu. Qala thalithan wasunnatu an yaqula taratan a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Sunna ni kusema mara nyingine hii a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Wan nafathu huna ash-shi'ru al-madhmum, na nafathi hapa ni mashairi yale yanayokashifiwa. Kuna mashairi ambayo ni mahmud yanasifiwa na mashairi ambayo ni madhmum. Sasa haya ni mashairi ya shetani ambayo ni madhmum, yanakashifiwa, si mashairi yale ya kusifu kuwasifu Waislamu, kusifu wanajeshi wa Kiislamu. Yale ni mashairi ambayo ni mahmud. Kwa shetani ana mashairi, lakini mashairi yake ni madhmum, mashairi ambayo yanakashifiwa. Khamisan, wataratan yaqulu a'udhu billahi as-samii al-alim min ash-shaytani ar-rajim min nafthihi wa nafathihi min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Mara nyingine aseme hivi a'udhu billahi as-samii al-alim min ash-shaytani ar-rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Sadisan, thumma yaqulu sirran fil jahriya wassirriya bismillahi rrahmani rrahim, kisha aseme kwa siri katika sala za dhahir ambazo imamu anasoma kwa nguvu, pia na sala za siri ambazo imamu hasomi kwa nguvu, asome bismillahi rrahmani rrahim, kisha aanze suratul Fatiha. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, alqiraatu ayatan aya, kusoma Qur'ani aya baada ya aya. Alqiraatu ayatan aya ni katika sunna za Mtume saa sallam, kusoma Qur'an aya baada ya aya nyingine. Qala thumma yaqra'u al-Fatiha wa yaqta'uha ayatan aya, kisha atasoma suratul Fatiha na ataikata aya baada ya aya nyingine, hataunganisha aya mbili tatu kwa pumzi moja, anasoma aya kisha aya nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim, thumma yaqifu, kisha anasimama hapo. Thumma yaqul alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yaqifu, kisha anasimama hapo. Thumma yaqulu arrahmanir rahim, thumma yaqifu, kisha anasimama hapo. Thumma yaqulu maliki yaumiddin, wa hakadha ila akhiri sura, na hivyo hivyo mpaka mwisho wa sura, hataunganisha aya mbili kwa pamoja. Hadhi qiraatu nabii sallam ayatan aya. Qala wakadhalik kanat qiraatuhu kulluha, na hivyo hivyo ilikuwa kusoma kwake kote ni hivyo. Yaqifu ala ruusi lai, anasimama mwisho wa kila aya. Yaqifu ala ruusi lai wala yasiluha bima ba'daha, wala haunganishi aya na iliyo baada yake. Mtume ilikuwa haunganishi aya moja na iliyo baada yake, anasimama mwisho wa kila aya. Wa kana taratan yaqrauha maliki yaumiddin, ilikuwa mara nyingine mtume akisoma maliki yaumiddin, akisoma aya hii biduni maddi lmim maliki, kwa zote ni qiraa sahiha, maliki yaumiddin wa maliki yaumiddin biduni maddi lmim.
Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, hadha alfaslu min kalami almusannif rahimahullah yataallaqu bisifati qiraati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mlango huu katika maneno ya musannif Sheikh Al-Albani rahimahullah unahusiana na namna ya kusoma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakana sallallahu alayhi wasallam yaqra'u alqur'ana qira'atan mufassala ayatan aya, alikuwa Mtume sallam akisoma Qur'ani kisomo chenye kupambanua, mufassala, chenye kupambanuliwa, aya baada ya aya, ayatan aya. Wayatamathalu qawla Allahi azza wa jalla warattili alqur'ana tartila, warattili alqur'ana tartila, isome kwa utulivu Qur'ani, kuisoma kwa utulivu ndiyo hiyo ayatan aya, bila kuunganisha aya mbili na tatu kwa pumzi moja. Kuna baadhi ya maimamu wanaona ni uhodari, Wanaona kwao ni uhodari kuunganisha hii Suratul Fatiha mpaka mwisho, hususan mwezi wa Ramadhani, ile salatul maghribi ile, anaunganisha Suratul Fatiha mwanzo mpaka mwisho. Sio sunna, pamoja na kwamba hakuna wasiwasi kwamba swala ni sahiha, hakuna wasiwasi huo, lakini sio sunna ya Mtume kuunganisha aya hizo kwa pamoja. Aya saba unaziunganisha kwa pamoja ili usifiwe kwamba swala ilikuwa fupi leo, watu wanakwenda kuwahi kufuturu. Sio hivyo. Qala walulamau rahimahumullah yusammuna ma jaa fi hadha alhadith biwaqfi sunnah. Maulamaa rahimahumullah wanaita haya yaliyokuja katika hadithi hii kwamba ni kusimama kwa sunna. Kusimama kwa kila aya ni wakfu sunna, kusimama ambapo ni sunna. Alifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalik lianna ulama alqiraat min alulumi allati yabhathunaha ilmu alwaqfi walibtida. Maulama wa qiraat hawa qiraat sabiia au ashria, katika elimu ambazo wanazifanyia bahthi ni ilmu ya kusimama na kuanza, ilmu alwaqfi walibtida. Yurauna fi hadha alilmi maani alayat, wanaangalia na kuchunga katika ilmu hii maana za aya. Fayahudduna mawadhi alwuquf wa mawadhi alibtida, kwa hiyo wanaweka mipaka ya mahali pa kusimama na mahali pa kuanza aya nyingine. Wayutuna ahkaman likulli mawdhi'in, wayutuna ahkaman likulli mawdhi'in lilwaqfi, na wanazipa hukmu kila mahali pa kusimama, kila mahali pake wanaipa hukmu. Hapa ni wakfu hasan, hapa ni wakfu qabih, hapa ni wakfu kadha. Wa fi hadha alhadith bayanu anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kana yaqifu inda akhiri kulli aya. Katika hadithi hii ni kubainisha na kuweka wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama mwisho wa kila aya, sawaun irtabata maanaha bima ba'daha au am lam yartabit, ni sawa sawa aya ile ilifungamana maana yake na aya iliyo baada yake au haijafungamana na kuhusiana nayo. Mtume alikuwa haunganishi sawa aya ile ilihusiana maana yake na iliyo baada yake au haijahusiana na iliyo baada yake. Kwa mfano wailu fawailun lilmusallin, katika Suratul Maun kuna fawailun lilmusallin. Sasa Mtume haunganishi, pamoja kwamba inaokuja baada yake ni ya hao wanaofanyiwa waid, makamio ya adhabu, kwamba ni wapi wale ambao wanachelewesha sala zao. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Pamoja na kwamba hii fawailun lilmusallin inahusiana na hiyo kubainisha ni kina nani hawa alladhina hum an salatihim sahun, lakini hivyo hivyo Mtume anasimama pale fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Tumeelewa eh?
Mtume anasimama mwisho wa kila aya, hata kama maana yake inahusiana na hiyo inayofuatia, lakini hivyo hivyo Mtume anasimama, ndiyo sunna. Lakini kuna wengine ndio hivyo wanaangalia tafsiri kwamba hii inahusiana na ile, basi fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Qala wa hadha inda alulamai muqayyadun bilwaqfi ala ruusi alai, na hili kwa maulamaa linakaidiwa na kufungwa kwa kusimama mwisho wa kila aya, alladhi la yubtilu almaana, ambayo haibatilishi maana, rahamukallah, wala yuhiluhu an wajhihi, wala haibadilishi kuiepusha na njia yake. Ama idha kana alwaqfu yuhilu almaana an wajhihi fa innahu waqfun ghairu mahbub, ama ikiwa ile kusimama itabidi ibadilishe maana na njia yake, fa innahu waqfun ghairu mahbub, hiyo itakuwa ni wakfu kusimama ambapo hakupendezi, kwamba ukisimama hapo maana kabisa itabadilika. Fa innahu waqfun ghairu mahbub, huo ni wakfu ambao haupendwi, kusimama mahali ambapo maana yatabadilika kabisa, ule waqfun qabih, wakfu mbaya kama wanavyoita ulama tajwid. Walaysa huwa min as-sunna inda alulama, wala wakfu huo si katika sunna kwa maulama. Kwa mfano, laqad kafara alladhina qalu, ukasimama hapa, wamekufuru wale waliosema. Sasa mtu akisema amekufuru, ukisimama hapa ni waqfun qabih, utasimama vipi hapa? Laqad kafara alladhina qalu, wasimama hapa, inna Allaha wal masihu. Siona hapo sasa, hapa lazima uunganishe, huwezi kusimama hapa, ni waqfun qabih. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, hawa ndio wamekufuru waliosema kwamba Allah ni Isa ibn Maryam, hawa wamekufuru. Kwa hiyo hapa huwezi kusema laqad kafara alladhina qalu, itakuwa kila aliyesema amekufuru, kila aliyesema neno lolote. Umeelewa? Huu ni waqfun qabih, haitakii kusimama hapo. Qala fi hadha alhadith Ummu Salamata taqul yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin thumma yaqifu thumma yaqulu arrahmani rrahim thumma yaqifu thumma yaqulu maliki yawmiddin wa hakadha ila akhiri sura. Ummu Salama radhiyallahu anha, mpokezi wa hadithi hii, anasema Mtume alikuwa akisoma hivi: alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aya baada ya aya. Lakini utaona sasa hivi baadhi ya maimamu arrahmani rrahim maliki yaumiddin au maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Utaona wengine wanavyokosea kimana maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Hii ya mwanzo ni sifa maliki yaumiddin, waunganisha na iyyaka na'budu. Unaona sivyo? Maliki yaumiddin hii ni sifa za Allah, bado unamsifu Allah, huwezi ukaunganisha na iyyaka na kimana Kimana sala ni sahiha, anasema sala ni sahiha, lakini mbona afadhali uunganishe alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin, lakini maliki yaumiddin iyyaka na'budu, sivyo? Kimaana unaunganisha aya mbili ambazo zina maana tofauti. Hii moja ni sifa, hii moja wamwambia Allah kwamba sisi twakuabudu wewe peke yako, au iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim. Ya nini taklifu yote hiyo mpaka pumzi ziko juu juu kwa kuunganisha aya tatu nne kwa pamoja? Sio sunna. Qala wa hakadha ila akhiri sura fahadha sifatu qiraati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo sifa ya kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qiraatan mufassala, yaqra'u ayatan aya, Kisomo chenye kupambanuliwa, anasoma aya baada ya aya nyingine. Wa hakadha ala almuslim an yahrisa ala sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam fil qiraa, na kama hivi muislamu anatakiwa afanye pupa kutekeleza sunna za Mtume sallam katika kusoma, allati hiya tatbiqun liqawlihi azza wa jalla warattilil qur'ana tartila. Kusoma huku kwa Mtume ndio kuwafiki maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na isome kwa utulivu Qur'ani, kuisoma kwa utulivu. Fayaqifu ala kulli aya, anasimama kwa kila aya, hata walau irtabatat bil ayati allati taliha, hata kama itahusiana na aya inayofuatia mbele. Ma lam yakun fi hadha alwaqfi ma yubtilu almaana wa yuhiluhu an wajhi, muda wa kwamba hakuna katika kusimama huko litakalobatilisha maana na kulibadilisha na njia yake. Waqad nabaha hadha ulamau alqiraat, maulama wale wa qiraat wamelizindusha hili na kulifahamisha, amthala Jamaluddin Sakhawi wa amthal Abi Amr ad-Dani wa Ibn al-Jazari wa ghairihim min alulama, na wengineo katika maulama wa qiraat wanalifahamisha hilo. Thumma nabaha almusannif rahimahullah ila wurudi qira'atin fi surati al-Fatiha fi qawlihi maliki yawmiddin. Kisha musannif rahimahullah Sheikh Albani rahimahullah akafahamisha kuja qiraa kingine katika suratul Fatiha fi qawlihi ta'ala maliki yawmiddin, annahu kana sallallahu alaihi wasallam taratan yaqrauha maliki yawmiddin, kwamba Mtume sallam mara nyingine alikuwa akisoma maliki yawmiddin. Wa hadhihi alqiraa mutawatira thabitatun ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, qiraa hiki ni mutawatira, kimethubutu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn al-Jazari rahimahullahu fi kitabihi Tahbir at-Taysir fi al-qira'at al-ashr inda farsh al-huruf fi surati al-Fatiha qala qara'a Asim wal-Kisai wa Yaqub wa Khalaf Malik bil alif wa qara'a al-baquna bighairi alif. Maulama hawa qira'at Asim wal-Kisai wa Yaqub wal-Kisai wa Yaqub wa Khalaf wa wamesoma Maliki wa madda ya mim bil alif wa qaraa albaquna bighairi alif maliki, wengine wamesoma waliobakia bila ya alifu maliki yaumiddin. Jambo likiwa li sunna linatakiwa lifanywe sawa, eh? Jambo likiwa li sunna ukisoma suratul Fatiha mara nyingine soma maliki yaumiddin kutekeleza sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ni qiraa thabita anir rasuli sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoelezea hapa Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala. Rukniyatul Fatiha wa fadhailuha. Sheikh Albani ameweka mlango mwingine, rukniyatul Fatiha wa fadhailuha, nguzo hii ya Fatiha na fadhila zake, kwamba suratul Fatiha katika sala ni moja katika nguzo za sala, ukiiwacha sala imebatilika. Rukniyatul Fatiha wa fadhailuha. Qala wa kana yuadhimu min sha'ni hadhihi sura, alikuwa Mtume saa sallam akiadhimisha jambo la sura hii, akitukuza jambo la sura hii ya Fatiha. Fakana yaqul la salata liman lam yaqra fiha bifatihati lkitabi fasaida, hakuna sala kwa asiyesoma ndani ya sala suratul Fatiha na zaidi. La salata liman lam yaqra fiha bifatihati lkitabi fasaida, hakuna sala kwa mtu asiyesoma ndani ya sala suratul Fatiha fasaida. Wa fi lafdhin la tujziu salatun la yaqra'u ar-rajulu fiha bifatihati lkitab, haitatosheleza sala yoyote ambapo mtu hajasoma katika sala hiyo suratul Fatiha. Fatihatul Kitab imeitwa suratul Fatiha sababu ndio mwanzo wa Qur'ani.
Qur'ani imeanza kwa suratul Fatiha, kwa inaitwa Fatihatul Kitab. La tujzi'u salatun la yaqra'u ar-rajulu fiha bifatihatil kitab, haitatosheleza sala yoyote ambapo mtu hajasoma katika sala hiyo suratul Fatiha. Wataratan yaqul man salla salatan lam yaqra fiha bifatihati lkitab fahiya khidajun hiya khidajun hiya khidajun ghairu tamam. Mara nyingine Mtume alikuwa akisema anayesali sala yoyote ambapo hajasoma katika sala hiyo suratul Fatiha fahiya khidajun hiya khidajun hiya khidaj ghairu tamam, sala hiyo haijakamilika. Hii yote ni Mtume sallam kuadhimisha sura hii, Suratul Fatiha. Sura hii ina majina mengi kama itakavyokuja. Sura hii ina majina mengi kuonesha utukufu wa sura. Kila kitu kinachokuwa na majina mengi ndivyo kinavyofahamisha utukufu wake. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina 99, 100 kasoro moja, na mengine hatuyajui, ameihitaria nafsi yake majina hayo kuonesha utukufu mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume naye ana majina mengi, mji wa Maka una majina mengi kuonyesha utukufu wake. Suratul Fatiha nayo ina majina mengi kuonesha utukufu wa sura hii. Wayaqulu qala Allahu tabaraka wa taala qusimati salatu, yani al-Fatiha, baini wa baina abdi nisfaini, imegawanywa Suratul Fatiha. Katika majina ya sura hii as-salatu, katika majina ya Suratul Fatiha inaitwa as-salah. Idhan qusimati salatu, yani al-Fatihata, baini wa baina abdi nisfaini. Mtume anasema hii ni maneno ya Allah, alhadithu alqudsi, imegawanywa Suratul Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Sura hii imegawanywa nusu mbili. Fanisfuha li wa nisfuha li abdi, nusu yake ni yangu na nusu ya sura hii ni ya mja wangu. Fanisfuha li wa nisfuha li abdi, nusu ya sura hii ni yangu na nusu nyingine ni ya mja wangu. Wali abdi ma saal, na ana mja wangu kila aliloliomba. Hadithi ni ndefu hapa, Sheikh ameleta kwa ufupi tu. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iqra'u, yaqulu al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allahu ta'ala hamidani abdi. Ameiendeleza Iqra'u yaqulu al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allahu ta'ala hamidani abdi, mja wangu amenisifu, amenihimidi mja wangu. Kila anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala hamidani abdi. Wa yaqulu al-abdu arrahmani rrahim, mtu anaposoma arrahmani rrahim, yaqulu Allahu ta'ala athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Wa yaqulu al-abdu maliki yaumi ddin, yaqulu Allahu ta'ala majjadani abdi, mja wangu ameniadhimisha. Yaqulu al-abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada. Qala fahadhihi baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al, hii ni baina yangu na baina ya mja wangu, na ana mja wangu analoliomba, yani nitamjibu na kumpa hilo analoliomba. Yaqulu al-abdu ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze njia iliyo sawa sawa, njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Dua hii ni dua adhim. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Baadhi ya maulama wanasema katika Suratul Fatiha, mwanzo wa sura hii hususan aya hii ihdina sirata almustaqim, inakuonesha taadhimu manhaji salaf, kuadhimisha manhaj ya hawa watu wema waliopita. Mwanzo wa Suratul Fatiha, tuongoze njia iliyonyoka. Njia ya kina nani? Njia ya wale waliowaneemesha. Ni kina nani waliowaneemesha Allah? Minan nabiyyin wasiddiqin Washuhada wassalihin. Wamo humu masahaba, umeelewa? Minan nabiyin hakuna masahaba, lakini wasiddiqin masahaba. Ya alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin. Man as-sadiqun? As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Idhan minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada masahaba, was-salihin masahaba. Alafu mahisbi bado hawajaelewa tu. Ikiwa mwanzo wa suratul Fatiha Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu salafu saleh na kwamba watu wawafuate salafu saleh wapate muongozo kama walivyoongozwa salafu saleh, lakini bado mahizbi bado hawajaelewa na inadi zao. Idhan ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin. Qala fahaulai abdi liabdi wa liabdi ma saal, haya ni ya mja wangu, dua hii mja wangu ananiomba, waliabdi ma saal, na ana mja wangu hile aliloniomba nitampa. Tunaposoma Suratul Fatiha tukifika hapa tuhudhurisheni nyoyo zetu, tunatakiwa katika sala nzima, lakini hii ni dua hii, mtu anatakiwa moyo wake uhudhurie pale, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe, anamuomba njia hii iliyonyooka. Si twasoma bila kuelewa maana yake, tutajisomea tu, hatujui kwamba tuomba nini. Hapana, tuombeni wakati moyo wetu, kila mtu moyo wake unamwomba Allah amuongoze njia ya hawa. Wakana yaqulu, na alikuwa Mtume akisema, ma anzala Allahu azza wa jalla fi at-Taurah wala fi al-Injil mithla ummi al-Quran, hajateremsha Allah azza wa jalla katika Taurat, kitabu cha Nabii Musa, wala fil Injil, wala katika Injili kitabu cha Nabii Isa, hajateremsha mithla ummi al-Quran, kama hii Suratul Fatiha. Hajateremsha aya au sura katika Taurat wala Injil kama sura hii adhima, Suratul Fatiha. Wa hiya sab'ul mathani, na hiyo Suratul Fatiha ndiyo sab'ul mathani, wal Qur'anul adhimu alladhi utituhu, na ndiyo Qur'ani tukufu niliyopewa. Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal adhim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mja wake, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim, Suratul Fatiha. Hiyo ni Suratul Fatiha, ndiyo sab'ul mathani na ndiyo al-Qur'an al-azim niliyopewa. Mtume anasema wa amara sallallahu alaihi wasallam almusia salatahu an yaqraa biha fi salatihi. Mtume sallam alimwamrisha yule aliyeikosea sala yake, alimwamrisha aisome sura hii katika sala yake. Wa amara sallallahu alaihi wasallam almusia salatahu an yaqraa biha fi salatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha yule sahabi aliyoivuruga na kuiharibu sala yake, alimwamrisha aisome sura hii katika sala yake, kuonesha kwamba Suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za sala. Waqala liman lam yastati hifdhaha, na Mtume alimwambia asiyeweza kuihifadhi, qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mtume alimwambia asiyeweza kuihifadhi, labda mtu alisilimu jana, alisilimu juzi, bado hajaweza kusoma Qur'ani, hata Suratul Fatiha hajaihifadhi, alimwamrisha aseme dhikri hii, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wale waliosilimu makafiri wanatakiwa wafundishwe kabla ya kusoma Fatiha, hawajaijua kuisoma, wafundishwe dhikri hii ili waisome katika sala na sala zao zitasihi, kwa sababu bado hawajaiweza sura hii. Halafu baada ya mwezi itakuwa ameshaiweza, anaisoma. Si kwamba ni daima mwaka mzima, hapana, afundishwe ili asome sura hii katika sala zake.
Waqala lilmusii salatahu fa in kana ma'aka qur'anun faqra bihi, ukiwa una Qur'ani umehifadhi isome. Wa illa, vinginevyo, fahmadillaha wakabbiruhu wahallilhu, vinginevyo mhimidi Allah, mtukuze Allah, ufanyie tahlili Allah. Ndio hii qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Tumefahamu eh? Thumma inakuja sharhi ya Sheikh Bazmul hafidhahu llahu taala akisema ishtamalat ahadithu hadha alfasli ala almasaili taliya, hadithi za mlango huu zimekusanya masala yafuatayo. Hadithi za mlango huu nazo zimekusanya masala yafuatayo. Almasalatu alula anna qiraata alfatiha fi salati ruknun, kusoma Fatiha katika sala ni nguzo katika nguzo za sala. Faman salla salatan lam yaqra fiha bifatihati alkitab fasalatuhu batila, anayesali sala yoyote kisha asisome katika sala hiyo suratul Fatiha, sala yake hiyo ni batili. Wadhalik idha kana qadiran ala qiraati alfatiha, na hilo la kubatilika sala ni akiwa anaweza kusoma Fatiha. Anaweza kusoma Fatiha lakini hakuisoma, sala yake hiyo ni batila, haijasihi. Wadalilu qawluhu sallallahu alaihi wasallam la salata liman lam yaqra fiha bifatihati alkitab, hakuna sala kwa asiyesoma katika sala hiyo suratul Fatiha. Famana qawlihi sallallahu alaihi wasallam la salata, ay la salata sahiha, sala haitakuwa sahihi liman lam yaqra bifatihati alkitab, kwa asiyesoma suratul Fatiha. Wa hadha dalilun ala anna alfatihata ruknun min arkani salah, na hadithi hii ni dalili kwamba suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za sala, haitasihi sala kwa kuiwacha sura hii. Almasalatu thaniya, hal yakfi qiraatu lfatiha maratan wahida fi lsala am la budda min qiraatiha fi kulli rakaa min rakaati sala? Je, inatosha kusoma Fatiha mara moja tu katika sala, yani rakaa ya mwanzo tu, au lazima isomwe kila rakaa katika rakaa za sala? Qala alladhi yufhamu min hadithi la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab anna qiraata alfatiha la budda minha fi kulli rak'atin min rakaati salah. Anasema jawabu la swali hilo, inayofahamiwa katika hadithi hii, hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha, ni kwamba kusoma Fatiha ni lazima katika kila rakaa katika rakaa za sala, kila rakaa. Fa fi rak'ati alula yaqra'u al-Fatiha wa ma tayassara, katika rakaa ya mwanzo mtu anasoma Fatiha na sura nyingine inayosahilika. Wa fi rak'ati thaniya yaqra'u al-Fatiha wa ma tayassara, rakaa ya pili hivyo hivyo anasoma suratul Fatiha na sura nyingine inayosahilika kwake. Wa fi rak'ati thalitha yaqra'u al-Fatiha, rakaa ya tatu anasoma Fatiha peke yake. Wa fi rak'ati rabia yaqra'u al-Fatiha, pia rakaa ya nne anasoma Fatiha peke yake. Idha kanat salatu rubaiya, ikiwa sala ni yenye rakaa nne, rakaa mbili za mwanzo anasoma Fatiha na sura nyingine, rakaa mbili za mwisho anasoma suratul Fatiha peke yake. Kwa hiyo kila rakaa ni lazima kusoma suratul Fatiha. Wadalilu ala anna al-Fatiha matlubatun fi kulli rakaa min rakaati salah, dalili ya kwamba suratul Fatiha inatakiwa isomwe kila rakaa katika rakaa za sala. Hadithi ya Mtume sallam anna rasula sallallahu alaihi wasallam lamma allama musia as-salah allamahu an yaqra al-Fatiha thumma qala lahu fi akhir al-hadith faf'al dhalika fi salatika kulliha. Mtume sallam alipomfundisha yule Khallad bin Rafi mwenye kuikosea sala yake, akamfundisha asome Fatiha, kisha akamwambia mwisho wa hadithi, faf'al dhalika fi salatika kulliha, fanya hayo katika sala yako yote. Ai Isna mithla ma allamtuka an tafalahu fi hadhihi rakaa fi kulli rakaa min rakaati sala, fanya mfano haya, fanya kama hivi nilivyokufundisha kufanya katika rakaa hii ya mwanzo, fanya kila rakaa katika rakaa za sala. Fadalla dhalika ala anna alfatihata matlubatun fi kulli rakaa min rakaati sala. Kwa hadithi hiyo inafahamisha kwamba suratul Fatiha inatakiwa isomwe katika kila rakaa katika rakaa za sala. Tumefahamu eh? Kwa Fatiha ni nguzo, kila rakaa inasoma suratul Fatiha, isipokuwa itakuja ikhtilafu ya maulama kwa maamuma salawat jaharia kama hii salatul fajri. Je, maamuma pia lazima wasome suratul Fatiha au wanamsikiliza imamu? Itakuja kuelezea ikhtilafu hiyo kwamba maamuma wao wanatakiwa wasikilize qiraa cha imamu, wasisome wao katika salatul jahriya, salatul fajri, salatul jumaa, salatul idain, rakaa mbili za mwanzo za maghrib na isha, maamuma wanasikiliza qiraa cha imamu. Hii ni moja katika kauli za maulama kwa aya ya Allah, wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Lakini kauli nyingine inasema hapana, hata katika sala hizo pia kila maamuma naye lazima asome suratul Fatiha kwa hadithi hizi za Mtume, la salata liman lam yaqra fiha bifatihati lkitab. Itakuja ikhtilafu hii ya maulama, tutakuja kuelezana zaidi masala haya. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi.